Kabla ya kampeni ya Kubwa Kuliko, tunajua kulikuwa kuna ukata mkubwa sana wa fedha ndani ya klabu ya Yanga, kitu ambacho kilipelekea madeni ya hapa na pale kwa wachezaji kushindwa kulipa stahiki zao, lakini pia hata Mwinyi Zahera aliweza kuingilia kwa ajili ya majukumu fulani na kuweza kuingia mfukoni kutoa fedha zake kwa ajili ya majukumu fulani, kitu ambacho kilifanya kupelekea kwa Mwinyi Zahera kuja na wazo la Kubwa Kuliko. Wakafanya kampeni, wakachangisha pesa na wakapata zaidi ya milioni 900 kupitia kampeni hiyo ya Kubwa Kuliko. Ukweli ni kwamba pia kuna baadhi ya wachezaji walitakiwa walipwe na wamaliziwe madeni waliokuwa wakiyadai klabuni hapo, lakini kumbe ilienda ndivyo sivyo na Mwinyi Zahera. Basi leo kupitia hapa Voice Kitaa TV amefunguka hayo na utayasikia exclusive kabisa ndani ya Voice Kitaa TV na mimi Sports Lady Ray Kavishe. Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa aliwaambia viongozi wa Yanga wakamilishe malipo kwa wachezaji wote waliokuwa wanadai haki zao kutokana na kuitumikia timu hiyo bila malipo, ikiwa ni pamoja na Vincent Andrew almaarufu kama Dante. Tunaona mpaka msimu umeanza alikuwa na migomo ya hapa na pale, alitaka alipwe stahiki zake. Zahera amesema kuwa miongoni mwa sababu zilizomfanya aje na wazo la Kubwa Kuliko ni pamoja na malipo ya wachezaji ambao hawakupewa stahiki zao. Wachezaji wengi walikuwa wanadai fedha nyingi na ilikuwa ngumu kwao kufanya mambo kwa usawa kutokana na uchumi kuyumba kwao. Jambo hilo limefanya Dante agome ilihali nilikuwa namhitaji. Ajabu ni kwamba baada ya kupata fedha wakaanza kusajili wachezaji wapya, jambo ambalo halikuwa kwenye makubaliano yetu. Endapo Dante angekuwa hana haki, ningemsimamisha jumla kama ilivyokuwa kwa Beno Kakolanya ili aendelee na maisha yake, lakini nilishindwa kumwacha kwa kuwa alikuwa na haki. Hayo aliyasema aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera. Ndo kama hivyo ameamua kufunguka yale yaliyokuwa yakiendelea. Ukweli ni kwamba nia na madhumuni mojawapo ya kampeni ya Kubwa Kuliko kwa Mwinyi Zahera ilikuwa ni pamoja na kuwalipa wachezaji waliokuwa wanadai timu ya Young Africans, lakini hawakuweza kulipwa mpaka leo hii. Tunamuona Dante, Juma Abduli na wengineo basi bado wanaendelea kuidai klabu hiyo ya Yanga, kitu ambacho sio haki, na amelalamikia hilo. Na mara baada ya kuona wanasajili wachezaji wa kigeni wanalipwa fedha nyingi, lakini bila kuwakumbuka waliokuwa kikosini na kuangalia mchango ambao waliweza kuufanya, lakini bado hawakutazama hilo. Na mpaka sasa mara baada ya kuondolewa jana kwa Mwinyi Zahera na kukaribishwa vizuri kabisa Charles Boniface Mkwasa kukaimu nafasi yake mpaka watakapopata kocha mkuu wa timu hiyo, basi Zahera ameamua kufunguka ya moyoni. Lakini pia kumbuka, Zahera amesema bado hajapata barua yoyote. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa hapa na pale ndani ya klabu hiyo mara baada ya Dr. Mshindo Msolla kumsimamisha ama kumfukuza Mwinyi Zahera. Kwa hivyo sisi tutapata kuendelea kukuletea yale yote yanayoendelea. Tunadhani tutaendelea kujua mengine mengi zaidi kupitia sakata hili la kuondolewa kwa Mwinyi Zahera. Mimi nikwambie tu, hakikisha kwamba haukai mbali na sisi kwa update zingine kuhusiana na Mwinyi Zahera kutokea pale Young Africans. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Sauti uliokuwa unisikia ni Sports Lady Ray Kavishe. Kwa niaba ya Johnny Martin, mimi ni kusitu endelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele, bonyeza mara moja ili kuturn on your notification, na utakuwa unahabariwa pale tu ambapo sisi tunakuwekea wewe habari. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza Kuzipata habari zetu. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema. Bye bye.